Sayuni TV.
Hata kama unaweza kuona mambo ni mabaya, usikubali kuingia kwenye dhambi. Wewe mwambie Mungu kuna kunguru wangu tu kwa namna yote. Haleluya, haleluya. Wasikutisha kwa uovu wa aina yote. Ni ngumu sana kuacha Mungu uliyemwamini ukadanganywa na miungu. Ni hatari kuliko unavyofikiria. Haleluya, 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 haleluya. Vyovyote ilivyo, uwe unasema vibaya, uwe unashambuliwa, iwe unapewa majina yote yalivyo, usithubutu kumwacha Mungu uliyemwamini na ukathibitisha jina lake. Mwambie vyovyote, hata miaka 3 ya mvua itokee, lakini najua Mungu wangu niliyemwamini, kuna kijito cha Krete kwa ajili yangu. Hata vyovyote njaa ipige, sitakufa na nitaibuka siku moja kwa utukufu wa jina lake. Ongeza makofi na vigelegele kwa mfalme. Haleluya, haleluya. Mungu anamwambia nenda ukaone kinachotokea. Miaka 3 amekaa. Mungu anamwambia toka, nenda kwa mkaseta, nijitwalie utukufu. Kuna mambo anataka kuyafanya. Mpaka nakuja kuibuka miaka 3 na nusu, Israeli kuna kame, hali ni mbaya, watu wamekufa vibaya, waliokuwa na mifugo, mifugo imeisha, lakini bado Ahabu hajakiri kuwa Yesu ni Bwana, hajakiri Mungu kuwa anaweza. Yale mamiungu amefanyaje? Sikiliza nikueleze. Miungu ikikukamata, unafikiri nakamata na ufahamu. Unaelewa ninachokiongea? Unaweza kumwambia mtu, Bwana acha kwenda kwa waganga wa kienyeji, hakusikii. Acha kutambikia, hakusikii. Hata akikutana na matatizo, hakusikii. Angalia tu kwa familia yako tu. Hasikii wala haelewi. Ahabu akili imekamatwa, barikiwa mpaka ushangae. Mungu akubariki sana. Pamoja na madhara na hasara wanazozipata, hasikii. Ameng'ang'ana tu. Leo tubadilishe mganga kienyeji wa Bitare, twende mganga kienyeji wa Kibondo, ndio kazi yake tu. Wameshaona miaka 3 mvua hainyeshi, lakini bado hajafanyaje? Hajatangaza waanguke mbele za Bwana, Bwana alete mvua. Ya bado ameng'ang'ana na miungu ya Baali. Anasemaje?
Nami nitaleta mvua juu ya nchi.
Sasa wakati anarudi, anakuja kivingine, anasema bado hamjasikia. Sasa tunafanya ligi katika jina la Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi. Mimi natamani Mungu wako aonekane kwenye familia. Natamani ijulikane hata vyovyote ilivyo, hata kama najiona mnyonge. Natamani Mungu afanye kwa ishara. Wanapotazama watofautishe kati ya miungu iliyobarikiwa mpaka ushangae. Watofautishe miungu walioiamini kawajeruhi na Mungu uliyemwamini aleta amani kwa macho zetu. Haleluya. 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 Ngoja nikueleze kitu. Kwa nini Yesu anasema watu wasiposadiki kwa maneno wasadiki kwa matendo? Watu rohoni wamemwamini Mungu na wakafanya hatua wamuone huyo Mungu. Wakakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tano, wa 20 hawakumuona Mungu. Nini kinachotokea? Wakarudi hatua mbili tatu kurudi nyuma. Na kwa nini wanarudi? Kwa sababu wanachokutana nacho kila siku. Nilikwenda kwa mganga nikafanya nini? Unaona mtoto, nani biashara nafanya? Wanakutana nayo kila siku. Anajikaza mwaka wa kwanza kanisani anatulia. Anakutana, nilienda kwa mganga, akitoka kanisani tu, salamu ya kwanza, ulikuwa wapi kanisani? Yaani mimi vilinishinda, mimi na mganga wangu nani? Kwa mashetani, kwa sababu anakaa neema, si sawa? Anajikaza, anaenda kanisani tena mwaka mwingine wa pili anaendelea. Akirudi tena kwa anakutana, sasa mimi niliendaga nikafanyaje? Sasa kwa sababu imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Inahama kwenye kusikia, inakuja kwa kuona. Na kweli alikuwa hajaolewa yule, si ameolewa. Kweli. Yule alikuwa anauza mkaa, sasa amefungua kaduka. Na kweli mdogo mdogo tu. Ile na kweli hafanyi hatua yote. Anaendelea kujikasa kanisani tena, lakini kaakili kanaanza. Lakini mbona mama fulani hasali? Lakini kuna sasa anajiuliza na mwanzaji alishamkemea kwa Yesu. Mwisho sasa anasema hivi hivi siku niliambiaje, kama vile hakumuelewaje. Mafra kuna kitu leo niambiaga wakati fulani. Hivi niliambiaje? Akasikia kama tarudia kale ka sentence.
Wewe sasa nitakueleza nini wewe umeokoka. Nakueleza wewe nini umeokoka. Shaki mtu anakwenda kuishi. Shaki mtu anakwenda kuishi. Lakini chanzo ni nini? Ameona. Sasa kama kuna watu walitoka kanisani, kama kuna watu ambao walimpenda Mungu halafu wakarudi nyuma wakakokotwa na hawa ambao wamewahubiri ubovu, wamewahubiri imani ya kishetani. Kwa nini sisi matendo yasionekane na sisi tuwakokota tuwalete huko? Kwa nini na sisi? Kwa sababu wengi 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 wametoka makanisani wanarudi wapi? Kwa waganga wa kienyeji. Okay. Kwa nini na sisi tusiende mbele za Mungu? Nini kinachotokea? Hii vita gani ambayo inasomba warokole kuwapeleka kwa waganga wa kienyeji? Kwa nini na sisi tusifanye vita tuwasombe kwa waganga tuwalete kanisani? Haleluya. Haleluya. Kwa sababu mtu anachokitaka sikufanya. Kama ni kusikia, kuna mtu amesikia neno la Mungu tangu wengine wamezaliwa kwenye nyumba za maaskofu na wachungaji. Wamesikia neno la Mungu kila itwapo leo, kila dakika, mpaka wanasema wanasikia neno la Mungu, lakini bado wanaisha kwa waganga wa kienyeji. Unafikiri kitu gani? Kwa nini sisi tusiwa Mungu dhihirika onekana wakati wengine wanasombwa kupeleka kwa Kamchape, kupelekwa Sumbawanga, kupelekwa. Kwa nini sisi tusiwasombe kuwatoa huko kuwaleta kanisani? Na tuwaambie sasa, tulinganishe, tufanye vita. Ni Elia linasema sasa nimekuja nataka kutangaza habari nyingine. Huyu mtu atakayeleta mvua tumwabudu, tunakubaliana? Ndio. Okay, tufanye ligi. Kwa nini sisi tusifanye ligi na watu wa Kigoma? Alafu tena ngoja nikuambie kitu. Kuna wakati huwa naomba wanaoenda kwa waganga wa kienyeji wasifanikiwe, kwa sababu wakifanikiwa hawatoki huko, waende wasifanikiwe. Kuna wakati wanamwambia Mungu, pitisha kampeni, pitisha jambia, wanaoenda kwa waganga wa kienyeji wasifanikiwe, ili wakija kuombewa wafanikiwe. Eti naomba vibaya. Tunatamani twende mbinguni na ndugu zetu na majirani zetu. Biblia linasema atakayeshusha mvua ndo tufanyeje? Tumwabudu. Hawa makafara yao wanatoa sadaka. Unafikiri yeye alikuwa anasema wafanikiwe? Alikuwa anasema Mungu wewe mshikilia kabisa hapa. Bali akaona amejichanga anasema isije katoka. Akaona hata kawimbo na kamia toka kwa jina la Yesu sisi katoka. Sasa wewe unafikiri kama mvua ingenyesha, kama moto ungeshuka na mvua ikanyesha, hata kama Elia mvua ingenyesha na moto ukashuka, wangesema tuko sawa sawa. Kwani nini kilichotokea kwa Musa na Farao? Huyu jamaa katengeneza nyoka na huyu katengeneza nyoka, akasema lakini hata watoto si nyoka tu, hata kama umemeza nyoka zetu, lakini bado ni nyoka tu, bado ndio maana hawakuachia haraka. Lazima wakati mwingine tumwambie Mungu, kamata magari yote ya kienyeji Kigoma yakipiga chaka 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 ya changanyikiwa yenyewe yasifanikiwe. Wafanikiwa na kueleza ukweli. Mtu ambaye yuko anafanikiwa kwenye ushirikina kumtoa kwenye kazi, hata angekuwa baba yako. Sana atakwambia mimi nilifanya ushirikina nikajenga nyumba, naona ya abudu umefanya nini sasa? Mimi nimefanya ushirikina nikanunua gari, wewe naye umeomba Mungu umefanyaje? Haleluya. Mimi nimefanya ushirikina nikanunua pikipiki. Wewe niambia niende kwa mchungaji Baraka. Mimi nimefanya ushirikina nikanunua kiwanja. Okay, na wewe sasa tuchange tuone. Wewe ambaye umeenda huko wewe na umenunua nini? Kama hakufanikiwa huko. Na kweli maana nimeshapoteza hela nyingi huko sijaona matokeo. Unipeleke hata siku moja. Lakini kama alifanikiwa kumtoka, wasifanikiwa katika jina la Yesu. Waje wafanikiwa kwa Yesu, kwa sababu tutakuwa na uhakika hata siku ya mwisho tutaenda nao mbinguni. Haleluya. Kuna mshirikina mmoja ambaye ameenda kwa mganga anaumia sana, yaani mchungaji kwa mimi nimeshanipa hili alafu anaanza, kwa sababu kifanikiwa kesho hautarudi tukuombee. Unajua kuna watu wanaenda kanisani ili walinganishe. Mganga alinipa kairizi, sio nikauza kweli. Nini sio nilikuwa sijawahi kuuza hata 10,000, nikauza 50,000. Ngoja niende na kwa mchungaji Baraka napo nione kama nitafanyaje. Nitauza. Sasa siku kuuza 20,000 kesho arudi. Sasa bora nirudi kule kule akarudi niuza 50. Sasa wakienda ndo biashara zirudi nyumbani.
Hata wakuuliza siulize, ili waje tuwaombee wakafanyeje? Halo? Sio kila maombi tunaomba neema tu. No, no, no. Maombi mengine tunazuia. Unafikiri Mungu atatoa? Nakwambia wakati wana maana Biblia inasema, Elia anasema mwanze ninyi. Wakati wanaanza, Elia alikuwa ameshikilia kanini, alikuwa amebana kava, anasema mbona wanaongeza kasi wafanye? Mungu isinyeshe hapa. Moto usishuka, ukishuka hapa nitafanya kazi kubwa. Kuwaelewesha mpaka waelewe. Wao wanaomba. Unafikiri alienda bara kawa na anasema kwa jina la Yesu. Sikiliza nikueleze. Mpaka wanakubali kufanya rigi, walikuwa wanaiamini miungu yao. Amini hicho kitu. Na ilikuwa imewahi kufanya maajabu. Sio rahisi timu zipambane ambazo angalau hazishabaiani. Kuna vitu viliwahi kufanyika, wakaona. Akasema Elia anatutishia nini? Na si miungu kushusha moto. Na sisi tunaweza kuita kafanyaje? Kashusha. Kwa inawezekana singekamata, yangeshusha moto. Hujaelewa ninachokiongea. Hujaelewa ninachokiongea. Usije ukashangaa mtu ameenda kwa mganga kienyeji akakwambia leo nimeuza mpaka hela nimefanyaje, zingine nimegaa, ukasema haiwezekani. Inawezekana. Ukiona nguvu zinalinganishwa, ukaona mtu anapambana wewe ni tena kuambia unaomba nitakunyosha, usifanye utani. Kuna mbali wahi kuwanyosha maana yake. Haleluya. Lakini nini kinachotafutwa? Ajulikane wenye nguvu ni nani kuliko mwingine. Haleluya. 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 Wangapi nao wataanza kunisaidia maombi, wanaenda kwa waganga wasifanikiwe. Ila ukifika nyumbani usimwambie mume wako atakuchapa makofi. Usimwambie ndugu yako atakufanyaje? Atakuchapa makofi, atasema ndio maombi ambayo unaniombea. Mengine ni kazi yetu sisi wenyewe kufanyaje? Ijulikane. Na wakati mwingine usikasirike kama mume wako hajaokoka, mke wako hajaokoka, ukaona bado mambo ni magumu, huenda ni faida kwako. Unielewe ninachokiongea. Kuna vitu akifanikiwa hata okokaga. Unaweza kuona wanao wanapambana, halafu ni kama kuna ugumu, halafu kiuangalia hawajaokoka. Wakati mwingine usiwahi kunung'unika, muulize Mungu kwa nini. Kuna vitu akifanikiwa huku huku huwatoa, watalinganisha. Sisi hatuzani. Kila siku mama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hajafanikiwa. Kila siku baba kanisani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hajafanikiwa. Sisi ambao tunaita wapagani, tumeshanunua viwanja mpaka viwili mpaka vitatu. Hao ndo wanaanza kudhihaki wewe na kuwatoa huko huwezi. Wakati mwingine kuna mambo unaweza kuona magumu, na kueleza vitu vigumu vinahitaji mtu aliyekoma. Vinahitaji, ndio maana sio kila kitu Mungu anajibu. Na kuvuruga tena kitu kingine. Sio kila maombi Mungu anafanyaje? Anajibu. Mambo mengine anachelewa kujibu kwa sababu kuna kitu anakitaka. Wakati Elia yuko kwenye kijito cha Krete amejificha, analetewa mkate na kunguru na nyama. Unafikiri kama mvua ingenyesha Israeli, unavyofikiria tu, bado amejificha huko. Wao wakafanya wanavyoweza, halafu mvua ikanyesha. Thamani ya Elia unafikiri ingeonekana? Angefia huko. Sawa? Na Mungu angefanyaje? Angetukana. Lakini watu wanalalamika, wanakufa, Mungu bado amekaza nini? Kamba. Unafikiri tena Elia anasema nimesalia mimi nabii moja tu pekee yangu. Mungu akamwambia wapo wengi. Wale kama angeomba mvua ikashuka. Wewe unahisi Elia angetokaje kwenye kijito cha Krete? Angetoka mwaka gani? Wewe unavyofikiria? Na angekuja kaleta habari gani? Angekuja kufanya nini? Angekuja kufanya nini? Angeleta habari gani? Watu wanalalamika, mambo magumu.
Kuna ukame, lakini Mungu amefanyaje? Amenyamaza. Nafikiri alikuwa anatengeneza kitu gani? Hao waliokufa hakuwa na huruma nao. Hakuwa na huruma nao. Alikuwa na huruma nao. Lakini okay, nataka kuzungumza kitu gani? Sio kila kitu ambacho utaomba halafu unamuombea Mungu mbariki mwanangu, Mungu mbariki mume wangu, halafu Mungu naona anachelewa, ukaanza kurani. Wakati mwingine anamchelewesha kwa sababu akiwahi kupata haraka ataongeza mke pia na utaonekana takataka. Hujanielewa ninachokiongea. Nakueleza ukweli. Kwa sababu kuna watu tunalalamika sana mbele za Mungu. Mungu ona huyu mara ona huyu, Mungu ananyamaza. Alafu anasema ngoja nikuoneshe kidogo. Alafu huyo Mungu anamfungulia mlango kidogo. Cheki kinachotokea. Anaanza kumwangalia mke wake anasema hivi hivi, wakati nakuoa ulinipa dawa? Mimi nikawa mwanamke kama wewe kabisa. Nakuuliza kweli. Hivi kweli? Yaani mimi wakati nakuoa uliniwekea nini? Kabla hajafanikiwa ni hani sweet, yani jamani, alipo mafanikio wanasema fanikiwa tutambue. Fanikiwa tutambue nini? Mafanikio huwa yanaibua tabia halisi ya mtu. Hujaelewa ninachokiongea? Okay. Kuna wanawake wamefanikiwa haraka na wengine wakasema kwani na wengine wakatoa mahari ili waume zao waoe, wao wawe huru. Anaangalia maisha mpaka anasema mimi naona nisumbua sumbua. Unajua mimi sio size yako tena. Takiwa niende Japani, natakiwa niende wapi, takiwa niende wapi. Sasa kama unaona kusumbua, tafuta kabinti nikutolee mahali, lakini mimi niwe huru. Nini mafanikio? Sasa mtu wa namna hiyo unaweza ukamwombea Mungu akasema subiri kwanza, subiri kwa sababu bado naipenda ndoa yake isife. Sasa kwa sababu si ni wa kulalamika, Mungu umemchelewesha. Halo, halo. Kuna wanawake walifanikiwa na waume zao wakaonekana takataka. Hujaelewa ninachokiongea? Kuna wanawake walifanikiwa na waume zao wakaonekana si kitu chochote. Sasa wakati mwingine tukaona huyu Mungu anafanyaje? Anavuta kidogo ili amtengeneze kwanza. Haleluya. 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 Unafikiri kama mvua ingenyesha, Elia bado yuko kwamba Mungu ameona wahurumie mvua inyeshe. Nafikiri kingetokea tena, ndo wangekuwa wapagani kuliko wangesema Elia alisema mvua haitanyesha mpaka miaka mingapi? Hayupo na mvua imefanyaje? Imenyesha. Achana na huyo Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo alishazeeka. Achana na huyo Mungu wao wa miaka wanaabudu. Tena wangetukana, wangesema tunaabudu Mungu wa miaka nenda rudi, badala ya nilisikia mtu mmoja anasema waweke Biblia mpya kwa sababu Biblia tunayotumia ni ya zamani. Yanaanzaga hivyo hivyo. Miaka ya zaidi ya 2000 bado mnafundisha Biblia hiyo. Natakiwa Biblia inayoendana na wakati. Ndio kitu ambacho angekifanya kwa Elia. Mungu akakaza kamba, mvua hainyeshi. Ehe, anasemaje huyo? Twende haraka.
Basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu,
Basi Elia kaenda ili ajioneshe kwa Ahabu, halafu
na njaa ilikuwa nzito katika Samaria.
na njaa ilikuwa nzito katika Samaria.
Ahabu akamwita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake.
Ehe, ndio
Alikuwa mwenye kumcha Bwana sana, kwa kuwa
ndio. Ehe,
ikiwa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana,
ikiwa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, yaani pagani lina nguvu ya kuua manabii. Mungu wangu, Yezebeli pagani liabudu miungu, lina nguvu ya alipoua manabii wa Bwana. Hapa sasa ndio duniani. Kama ameweza kuwaua manabii wa Bwana, unamweleza nini kuhusu huyo Bwana? Unamweleza kitu gani? Unamweleza kitu gani? Huna kitu cha kuongea. Ina kiburi kama nini?
Imeshamkamata. Kwa maana Mungu alikuleta kwanza hapa ili akunyoshe alafu akutendee katika jina la Yesu. Ongeza makofi vigelegele kwa ajili ya Yesu. Wala usijutie kuwepo hapa. Hata kama unalia Mungu umenichelewesha, vizuri amekuleta kwanza ili akikutendee na hofu ya Mungu. Makofi na vigelegele. Mamlaka kiasi hiki hajaokoka. Anaua mpaka manabii wa Bwana. Wewe mwambie Yesu anaweza. Kwa sababu kuna vitu ambavyo amevifaulu hajaokoka. Wasifanikiwe katika jina la Yesu. Narudia tena. Narudia tena. Wasifanikiwe katika tena, wakikutana kwenye matunguli yao wasifanikiwe, wakianza tu chaka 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 wapigwe. Haleluya. Haleluya. Wakikutana kwenye manyanga yao, tena hasa wakitaja jina lako, tena hasa wakitaja nini? Kwa sababu wakikushambulia wakafaulu na wanakuona wewe unaenda kanisani, kinachotokea ni dhihaka. Dhihaka. Yeye mzima, wewe unalala unatonga, mama yangu wewe, mama, mama, yanakuja nasikiliza na kwenye ukuta, anasema vipi ule mkungu anasikia mama, mama, mama yangu wewe, mama. Unafikiri anaondoka, sasa anaondoka anacheka. Na alikuwa kanisani, alafu naambia sasa kesho rudi kanisani mkandamize zaidi. Dhihaka tu. Lakini anakuja anasikiliza kwenye ukuta, yanasikia katika jina la Yesu Bwana. Alafu anashangaa hiyo mshahara. Halafu wanafuatilia kama labda unachanganya na mambo ya kishirikina, wanagundua ni maombi tu. Kwa nini akisikia mtu anahubiri habari za Yesu asisikilize vizuri? Kwa nini asisikilize? Lakini wanasikilizaji wakati wakipiga mishale inaenda kama kwenye mgomba wa ndizi, pyu! Ndio haisumbui mtu akipiga vizuri baya, yani kana tu pyu mpaka sasa kabisa atakupitia. Unaambia habari za Yesu. Yanacheka. Ah, niko umeokoka. Okay, haina shida, umeokoka. Mpaka unajisikia vibaya. Yaani mimi unamwambia habari za Yesu anacheka kama diako. Kwa nini? Kwa sababu kila anachokifanya kinafanikiwa. Akituma mshale vile vile alivyoulenga, tena unazidi na kuzidi. Yaani umepiga mshale uchukue mwezi, siku wewe unaanza kuleta matokeo. Lakini tunasikia fulani atoke hata unamwambia habari Yesu atakusikiliza. Ijulikane Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bado ninasema yote anayefanya vita na wewe, mbingu zimshughulikie. Hakuna mtu atajua utofauti wa jambo mpaka aone. Bado anapiga mishale hapo, inapitiliza. Akipiga mshale, piga kwenye jua, alafu geuke kwake mwenyewe. Alafu kama atakusalimia sawa, kama hatakusalimia amechukia sawa. Kama atapita na kuangalia hivi sawa, tumwambie niangalie. Alafu bahati mbaya tunakatazwa shari kwenye mambo ya kiroho. Ilitakiwa usimame uangalie anavyoenda kwanza, alafu ujishika hivi na umwambie na leo urudi tena. Na leo ufanyeje? Kumbe ilivyokupiga bado ni kukosoa kosoa, unatembea. Mimi nilijua leo utakuwa unatembea unasunga na leo urudi. Sasa tumekatazwa hiyo. Lakini hata hivyo umwangalie useme asante Yesu. Basi ongea hata rohoni, mwambie Bwana, malaika aliyepiga jana naona ni mzembe. Tuma mwingine ambaye ni mkara, mtengue kiuno kwanza. Sijawahi kukubali mashirikina na machawi yashangilie kwa sababu ya maumivu ya mlokole. No. Kama kweli tumeokoka na mtafuta Mungu wa kweli, ijulikane, ijulikane. Mungu ajitofautishe.
Sikubali kwamba warokole ndio dhaifu. Hicho kitu nakipinga mpaka kesho. Hicho kitu nakipinga mpaka, yaani bado hata nikiwa mbinguni nitasema Mungu, kama kuna warokole walikuwa dhaifu, wewe ilikuwaje ukaruhusu hicho kitu? Sababu kila mfalme anatamani watu wake wawe na amani. Kila mfalme. Kwa nini tunachagua marais kila siku? Tunatafutisha tuone ambaye anaweza katuhakikishia usalama. Ndio. Tofauti na hapo tungehangaika nini? Hata mwingine tungekuwa tunahangaika kuchagua. Lakini tunahangaika kutafuta nini? Anaweza kuleta amani, usalama, vitu gani? Sasa Mungu wetu ndiye mfalme wetu. Lazima ifike mara. Lazima ifike mara. Kama kweli tunamtafuta Mungu. Hata kama unapita barabarani hivi, hata ukisalimiana na mtu hivi, kama nilishirikina liungue. Kama ni mshirikina, kusalimiana tu kwake hivi. Afanye hivi mkono. Lakini roho bado anatusalimia, ninakukamua na mkono, haitaki hata kukuachia. Unajua yana tabia ya ovyo sana. Ninakusalimia, unaendeleaje kijana? Yaani mama fulani halikuachia kwa ninakamua tu, ninakamua. Yaani hakuna hata shoti inayotoka ndani yake kuachia. Hamna. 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 Mnamaliza kusalimiana, wengine hata kimaliza hivi. Wakimaliza unaendeleaje kijana? Alafu nashangaa, nilisaidia na fulani mikono ikibaki inauma. Kwa nini sio ya kwake yule? Eti kwa amesalimiana, sawa? Nimemkamua, yani unaendeleaje kwa kweli? Niko ninapanda na vitu. Kweli. Kweli. Baadaye mtu anasema mchungaji uniombee. Kuna hizo kusalimiana nayo. Yaani kwa mkono atafuna. Kwani wa kwako sitafune? Kwa nini yeye ndo asilalamike kwamba nilikutana na kalokole, nilikaanza kama nitaka kupandikiza vitu nikapigwa shoti? Kwa nini wengine wasilalamike? Kwa nini wasilalamike wao? Haleluya. Kwa nini wasilalamike wao? Kwa nini wao wakati nakamata mkono na ukamuna endeleaje? Unataka kwenda tu kuchomea mkono, nimeng'ang'ana tu na mkono. Na subiri kwa fanya haraka, nenda wapi? Niko ninapanda tu. Anasema leo nimekubahatisha. Ngoja nikuachie kwanza siafu bwana. Ukimaliza kama mkono unapeleka huko kanafanyaje? Siafu zinatoka. Kwa nini yeye siafu zisitafune? Kwa nini yeye shoti zitoke ndani yako? Alafu atupe mkono. Sasa nakwambia mbona tupa mkono? Hebu nitatafuta. Hivi unafikiri heshima ya Mungu ni rahisi? Haiji kwa maneno. Kwa sababu kama ni maneno na wao wanaongea. Kama ni maneno na wao wanafanyaje? Wanaongea. Vitendo. Anakusudia kupe mkono apandikize kila kipiga hivyo na unasema kwa jina. Yaani hata kama unaliamkia mzee shika lakini bado unasema kwa jina la Yesu na chini ya shoti. Anaona hata unasema hivi mtoto na adabu, naambia kwani umefanyaje mzee? Na mimi naona unajifanya mkubwa, nimefanya sina kuamkia. Shikamoo tena mara ya pili. Alafu akitoka enda anauliza hivi kale katoto ni kanani kale? Kale kabinti kanapitaga hapa na Biblia. Kabinti kanani kale? Sio unasikia hata watu wanauliza, "Je, yule mtoto wa nani?" Kwa nini? Kwa sababu amempa mkono na kuleta kwa arabu yeye anasikia nini? Kuna watu nawapaga shoti hata kama hujui. Sasa natamani Mungu adhihirike, aonekane kwa vitendo. Haleluya. Haleluya. Tena natamani kumwambia Mungu wachawi waongezee kukamatwa. Kija kukuamsha ukarime. Afya mko na yani hata kama umesinzia malaika tu, yani wewe unawezekana hata hujui yeye aseme nilienda afu akaamka. Akaanza kunihoji umekuja kunipeleka wapi? Alafu anamwambia naenda kulala, usitoke hapo mpaka kesho asubuhi. Mara mbili mara tatu wataendelea. Tena watakuwa wanauliza, yule anasali. Nataka kumwongea yule, anasali wapi? Sayuni. Ah, siende. Yes.
Kabisa nakwambia. Wanapanga waje wakuangie, wauliza anasali wapi? Sayuni. Mwanangu kwa mchungaji nani? Msiende kwanza. Msubiri kwanza tumfuatilie tuone kama na. Lakini mpaka warokole wanapandikizwa mipunga. Wako Ruicha na wao wanazungusha kile kimashine kupu kupu mawese upewe hata chupa la mawese. Hata mnyemwe rafiki amka kiuno, oi hakiponagi. Ukiomba kikipata afadhali siku mbili tena. Sasa kinapotaje kila siku nini ule mwichi kila siku mwichi. Tutapona mwaka gani? Unapona leo kesho anafanyeje? Vichwa haviponi. Kiombea ukipona kesho tena mzigo kupu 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 mpaka saa 11 ndio wanakurudisha. Kiamsha hata asubuhi pike chai, usingizi mwingi. Unaishia tu kuna jamani, huyu binti hamkagi, anasumbua sana. Tangu alivyolala jana saa 4 mpaka saa 3 usingizi hujaisha. Hakulala huo usingizi wewe unaojua, amelala saa 11. Ndio maana tukimwamsha yuko radhi hata asiye ila alale mpaka jioni. Sio yeye. Hiyo roho na ikataa katika jina la Yesu aliye Bwana wetu. Wakija kukuamsha uamke umevimba, umejaa. Mtu mmoja akauliza, jamani fulani mchana mbona kana kilo ndogo, ila usiku kikaendea kamevimba kametuna. Mbona kuja mchana wanakuthamanisha kilo? Mbona wewe akiwa na kilo nyingi kama 70 tu, mbona usiku tukija kama na kilo 500 kaja? Wakija wao wamefanyaje? Mchana wakija kuthamanisha, huyu ndo aliyetushinda jana. Wakijaribu kunyanyua, unyanyue jiwe la kilo 1000. Akiamka wewe unaona mtu anakupita na kuangalia wewe, mbona ananiangalia sana? Yuko na kuangalia. Usione jana itushinda kunyanyua. Anageuka, unaona lisali linapita tu linakuangalia tu macho. Sasa mbona niangalia sana? Anakuthamanisha. Mbona yuko kilo zake chache? Lakini jana tumejaribu kuamsha, anatushambulia watu 30. Hivyo hivyo. Ni bora wakuchukie. Ni bora wakuseme vibaya. Lakini wape hasara. Bora wakuseme vibaya kana jifuna kana, lakini uwape hasara. Anasemaje huyo? Mstari wa 36 tufupishe bwana, anasemaje?
36 anasema kuwa ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni.
Ndio. Sasa Eliya ameshatoka mafichoni, amekuja nasema, huyu Mungu nilikukimbia wewe mchawi wa Kigoma, lakini sasa Mungu ananiambia nirudi kwa namna nyingine. Unajua kipindi napitia majaribu ndio kipindi cha kuomba sana. Ulishajuaga hicho kitu? Unajuaga hicho kitu? Ukiona mtu ameshindwa kuomba wakati wa majaribu, wakati wa mafanikio hawezi kuomba. Ukaona mtu ameshindwa kuomba wakati wa majaribu, huyu akifanikiwa hata kanisani ukimwona shukuru Mungu. Narudia tena. Ukaona mtu ameshindwa kuomba wakati unajua na majaribu, huyo mtu akifanikiwa, ukimwona hata kanisani shukuru Mungu. Mara nyingi wakati wa majaribu ndio mtu ana muda mwingi wa kufanyaje? Hata akiwa anatembea baba anatembea, sijui hata barabarani. Wewe unafikiri huku unaomba, kumbe huku unajipigia nini? Ndio maana watu wengi waliojaribiwa sana, hata nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko ambao hawajajaribiwa. Ndio watu ambao wanakuja Mungu. Unafikiri ni kwa nini? Unafikiri kwa nini? Ni kwa sababu muda mwingi unakuwa akilala masaa usingizi mwingi. Anafanya nini? Anaenda kutembea. Anayekula sana na nguvu ni nyingi. Unaelewa ninachokiongea? Anayekula, ukiona mtu chakula kikija tumkono toa hivi, wewe mpe kilo 20, peleka mashineni ukasage.
Anavuta we, mwisho anaita fulani, njoo nisaidie. Anzia namna anavyokula kwanza, uone anakula hivi. Mahindi yale matoto ambayo yanakula na kata ugali na mpe na kaza na piga. Huwezi kupata nguvu kimuujiza tu, haiwezekani. Inaanzia wapi? Kwene sasa wakati wa majaribu mtu anakula sana ya rohoni, anakula sana ya rohoni, muda mwingi ni wa kuomba. Kwa nini asiwe na nguvu ya Mungu? Lakini wakati wa kulala, kwa jina la Yesu, toka Yesu na usingizi. Ulimalizia toka Yesu na usingizi. Ukiamka tena jua limeisha nani huyo, unasema tena naomba jana mpaka katika jina la Yesu, habari yako salama, kwa jina la Yesu. Na huyo ambaye analala maombi wawe sawa kiroho. Haiwezekani. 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 Watu ambao wamepitia majaribu mengi na neema ya Mungu na nguvu ya Mungu itakuwa kubwa. Kwa nini? Si kwa sababu ya majaribu. Kwa sababu mtu anaweza kupitia majaribu na asiombe na asipate nguvu. Kuna watu wanaishi kila aliyepitia majaribu lazima apate nini? Sio sawa. Unaweza ukapitia majaribu na ukapuuza kufanyaje? Kuomba. Mpaka unamaliza jaribu mkavu. Aidha hata jaribu likakubeba lenyewe au hata likipita bado. Hawa watu nasema ni wao wanaofaulu, lakini maksi za mwisho. Alifaulu lakini bado kusoma na kuandika hajui, ila alifaulu. Alijaza tu, alifumba macho ye. Sasa kurujaza yeye mpaka mwisho. Huko sasa hata majibu matatu kupata. Lakini mwisho jaza ni kitu gani? Hajui. Ila amefanyaje? Amefaulu. Kuna watu wengine wachanganyaga. Yule alikuwa na feli darasani lakini kuna mwingine anaamua mimi naenda kama ni mitihani ya kujaza ni A mpaka huyu hapati zero hata ufanyeje. Wewe unaangalia hapa A, hapa B. Kumbe ya A uliweka chini, weka juu. Hapo bado hata kusoma unaona jina limetoka limefaulu. Kwani uze nifanyaje? A mpaka mwisho. A. Anajua tu huu mtihani umetungwa. Jibu lake hazikosi hata B hizi. Kwa sifuri sipati. Ninapiga kuanzia juu mpaka chini B. Wakija kusahihisha. Sasa utamwambia ulijaza B mpaka mwisho. Ah, wewe sio dereva hapo nimepata. Kwani nimekosa nimekosa. Sio kazi yako. Unashangaa limetoka limefaulu. Kila mtu anasema amemshinda na fulani yeye. Nilikaa nikafikiria tu kama ni mizimu niliambia jaza A kama ni nini sawa tu, lakini nimepiga A hapo kulikuwa na A 10. 10 mara 5 amepata 50 kwa 50. Hiyo habari jaza A mpaka mwisho hayamuhusu wala wewe hayakuhusu mwalimu. Mpe kosa kwenye A kwa mjaza A. Kuna watu wanafaulu kwenye mambo ya kiroho, anashinda jaribu, lakini si kwa sababu ameongezeka nini? Yaani sina marks ndio iko tu hivi. Haleluya. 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 Nataka wewe unapovuka hili jaribu uwe mtu mwingine katika jina la Yesu. Na hata watu wanapokutazama waseme yule alikuwa kwenye jaribu amevuka na ni mtu mwingine, ana nguvu ya Mungu kivingine, ana ushuhuda kivingine, ana neema kivingine, ili wewe wasaidie wengine. Yesu anamwambia Petro, nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, ukiimarika waimarisha wengine. Mungu ahakikishe unavuka, una uwezo wa kuimarisha wengine, kwa sababu Kigoma wapagani ni wengi sana. Hata hivi nashangaa hata wachungaji tunapiga na vita. Siku moja tu anamwambia, nikamwambia unajua, ungejua walioko mtaani ambao hawana pa kusali ni wengi sana. Sisi tungepambania kuhakikisha wamefanyaje, hata tusingegombana kwa sababu hatujawamaliza watu. Takiwa tugombane wakati mtaani wamefanyaje, wameisha. Kwamba napiga kazi na mhubiri nani wote wameisha. Sasa nje huko kuna watu zaidi ya maelfu hawajui waende wapi wala wafanye nini. Mwingine unamwambia kuokoka, hajui hata hiyo kuokoka ni nini.
Kupitia wewe wapatikane hata watu 10, 20 ambao wanaweza kupata neema ya wokovu. Anasemaje huyo?
Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli,
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. E Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wakati wanaoabudu miungu ya Baali chini ya kashetani kadogo ka Yezebeli wamejichanja, wanaita Mungu, hawafanikiwi, moto haujashuka. Akawaambia, vipi, mnasemaje sasa? Mmeshindwa? Mmetosheka? Wanasema kwa hapa tulipofikia, hebu na wewe jaribu tuone. Haleluya, haleluya, haleluya. Natamani mtu mmoja ambaye waganga wa kienyeji wote wameshindwa, alafu aseme tujaribu tuone jioni ya leo. Hata wale ambao wanajua kama umepambana sana na ushirikina imeshindikana, ili Bwana afanye, ajitwalie utukufu, watu waone. Na muomba Mungu afanye kwa vitendo, afanye watu waone, ndugu zako waone, familia yako ione, yeyote aliyekuzunguka aone. Elia anasimama anasemaje?
na ya kuwa mimi ni mtumishi wako.
Mungu, na ijulikane kuwa wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nami ninasimama nasema, Mungu, ijulikane Kigoma, ijulikane Tanzania, ijulikane kwenye familia ya mtu huyu, ijulikane kwenye ukoo wa mtu huyu, kwenye kabila ya mtu huyu. Mungu, na ijulikane kuwa wewe ndiye Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Anasemaje?
Anasema kuwa na ya kuwa nimefanya mambo haya yote
Ndiyo, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
kwa neno lako. Unisikie e Bwana,
Bwana, tusikie jioni ya leo.
unisikie.
Bwana, maombi yetu yapate kibali machoni pako, ufanye kwa ishara na kwa vitendo. Mtu huyu kwenye familia wao wenyewe waseme, tangu umeanza kusali tunayaona mabadiliko. Unajua tulikuwa hatujui kama unaweza kufunga ndoa. Unajua tulikuwa tumeshajikataa kama huwezi kupona. Unajua tuliamini kabisa katika watu ambao unaweza kufanikiwa kwenye familia yetu, wewe hata tulikuwa tukuhesabu umefanikiwa. Yaani wao wenyewe waseme kwa vinywa vyao, wao wakiri kwa vinywa vyao, hata kama wamekutukana sana. Wakati Elia anajitokeza anasema, kamwambieni Ahabu kwamba nimerudi. Alisema maneno mengi sana, tena kaagizi kiwezekana uawe, tena katoa maelekezo mengi. Yamkini umesemwa vitu vingi, matusi mengi, vyovyote ilivyo. Sikiliza nikwambie, matusi kutangulia hayo ni mafuta, sio tatizo, kwa sababu hakuna utukufu ambao ulikujaga bure. Haupo, haupo. Na Mungu hajawahi kujitukuza mahali ambapo watu wanacheka, mahali ambapo wana furaha, hajitukuzi. Mungu hajawahi kuinua kitu kilichoinuliwa, hajawahi kutokea. Hata ungekuwa umeinuliwa, atakushusha chini mpaka tu ajitukuze. Na kuambia huwezi kuna anachokiongea. Hajawahi kuinua aliyeinuliwa, atakushusha chini tu. Halafu anapokuinua watu waseme hakika Mungu amefanyaje. Natamani Mungu afanye neema juu ya maisha yako. Natamani wale wale ambao walienda kusema maisha yako ni mabaya warudi waseme maisha yake yamefunguka tena. Natamani wale wale ambao walisema jamani, maisha yake sasa hivi jamani, maisha yake yameharibika, yani jamani, Oh, anafunga sana huyo. Ah, shida yake ameokoka sana huyo. Huyo ameokoka sana, mwacheni. Halafu siku moja waone ushuhuda unaonekana katika jina la Yesu. Waone wenyewe. Waone wenyewe. Kuna watu leo wanatukanwa kwa sababu wameokoka. Halafu anakuongezea ameokoka sana. Yule ameokoka sana. Shida yake anaomba sana. Hayo maneno tulitukanwa, tuliambiwa wao ni kufunga funga tu. Kufunga funga tu, wao ni kuombaomba tu. Wameokoka sana. Hata ukiwashauri hawasikii, wao tu ni Mungu tu. Acha maisha ya wanyoshe. Halafu alipoona tumeibuka wakabadilisha maneno, hao ni Freemason, wakasahau kama tulifunga funga sana.
Kabadilisha maneno, ni Freemason. Wakasahau leo yaongea kama wao wanafunga funga sana. Wao ukimpigia simu niko kanisani, ukipiga niko kanisani. Sasa Mungu alipofanya wakasahau hayo. Wakasahau. Wakasahau. Naomba Mungu kwako wasisahau. Wasisahau. Wasisahau hayo hayo matusi. Wanasema Elia najiona kwanza kamepotea. Mnamwona hata anaonekana hatujatarifia wapi. Kumbe yuko mahali. Yeye analetewa mkate, analetewa na nyama, lakini muda wake mwingi, Baba katika jina utanitoa mahali hapa lini? Ninaishi kwenye kijito cha Krete kama samaki. Ninaishi hapa kama mbweha. Mungu utanitoa. Mungu anasema mkusanya maombi ambayo yanakwenda kupasua miamba, ambayo yatafanya moto ushuke. Wao kuna wanasema amepotea, lakini Mungu anasema nimemweka mahali namtengeneza. Namtengeneza. Namtengeneza kwa sababu kuna jambo kubwa litafanyika Israeli. Moto utashuka bila kuwashwa kwa moto wa kiberiti. Linatokea jambo kubwa, lakini kuna watu wanasemaga Mungu wa Elia shusha moto. Anashusha moto, uliomba wapi kwanza? Mlitengenezana na Mungu wapi? Hashushi moto tu Mungu hivi hivi. Hakuna kitu Mungu anachokifanya tu ambacho hakina mahali kuanzia. Miaka 3.5 imemgharimu nani? Elia amekaa, hana anachokifanya, na hata ndugu zake hawajui yuko wapi. Yupo tu. Unaweza ukafikiri alikuwa amejificha. Kwani anajificha? Mungu alikuwa anamwogopa? Hakuwa anamwogopa. Ndio maana ilipofika anasema kajioneshe kwa hapa, ili kumuonesha kama ana nguvu juu ya hapa. Lakini kwa nini miaka 3 anakusanya nguvu ya kitu kitakachotokea? Haleluya. Haleluya. Haya machozi unayoyalia, kuna kitu yanatengeneza bomu. Yanatengeneza nikifika mambo linalipuka nitengeneze historia. Na wengine watasahau. Watasahau. Kama ulikuwa unatembea wanakuona naenda kanisani, anasema huyo naye kila siku kanisani, watasahau. Lakini naomba Mungu asisahau. Bwana wakumbushe. Bwana wakumbushe. Halafu anasemaje?
Unisikie e Bwana,
Unisikie Bwana.
unisikie, ili
Ndio. Watu hawa wajue kuwa wewe Bwana ndiye Mungu,
ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewagusa moyo wakurudie, ndipo moto
Ndio. Ndio. Wajue kama umewagusa wewe wakurudie. Natamani kwa Kigoma inakiri neema ya Mungu, inakiri wokovu ambao hauchangamani na tabia ya asili. Ilifundisha kuhusu mambo ya asili yanavyoharibu wokovu wa watu. Wokovu ambao haujachangamana na tabia za asili, wokovu ulionyoka, ili tuwe ushuhuda kwa watu wengine. Wazee wetu wamehubiri Injili ikapita vizuri, halafu kimekuja kizazi kingine kinaishusha Injili, kinaleta ujuaji, kinaleta elimu, kinapanda ule wokovu halisi. Leo inaonekana Injili waliohubiri ilikuwa injili ya kishamba. Ilikuwa injili ya kishamba. Leo kizazi kinaleta mambo ya ujuaji tu, wala hata sio wokovu halisi. Kinakuja kunyonya ule wokovu halisi. Alafu siku angalia tukafikiri ni neema, lakini kazi ya shetani kuwafanya watu waokoke kama hawajaokoka. Leo maombi yanatengenezwa, maombi ya diet. Ukifunga unywe uji asubuhi na mchana ule matunda, maombi ya masaa 12. Ukiwauliza nasema mwili wa mtu bwana. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua ukifanya maombi ya namna hii hayamuumizi chochote. Kesho tutajikuta tuna kanisa ambalo hata nguvu ya Mungu haipo. Elimu zinapozidi kuongezeka, elimu ni nzuri, lakini kiroho zinaumiza. Na unajua kwa nini? Kwa sababu vyuo vingi vya Biblia hatufundishwi na watu waliookoka, tunafundishwa na watu waliosoma. Nakueleza kweli, si nimepita huko. Kuna mwingine anaweza akakufundisha Lakini ukimchunguza kwenye wokovu hayupo. Unafikiri atakufundisha nini? Maombi ya diet. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe hajawahi kufunga hata siku moja. Ukitoka huko na wewe unakuja unalimwagia kanisa, unajua kufunga ni kumsiria Mungu, natakiwa ukifunga basi hata ule matunda saa 6 ule fanyeje? Ndio maombi Yesu aliyofanya. Ndio maombi aliyofanya.
Hapana.
Ndio maombi ya wazee wetu waliofanya.
Hapana.
Sasa ngoja nikwambie, miaka ijayo itaonekana hata wenzetu Waislamu ndio wanaofunga kuliko walokole.
Kweli.
Kwa sababu hata maombi wanaoyafanya hawanywi uji saa 4, hawali matunda mchana. Halafu walokole sasa hivi wanakuambia ukifunga kinachokwenda kutokea unajua nini? Ni machukizo kwenye madhabahu ya Bwana. Machukizo yatapanda mpaka wapi? Anasema mtakapoona machukizo yanapanda mpaka madhabahu. Haya ndiyo machukizo. Siku moja nikasikia mtu anafundisha hivi, mnakemea uzinzi. Sasa kama mtu hajaolewa afanyeje? Alafu ni mtu yuko anafanyaje? Sitataja hiyo TV. Si shetani yuko madhabahu?
Mzima mzima.
Si shetani?
Shetani mzima mzima.
Na wengine wanasema msiwaambie watu kama kuna moto mnawatisha. Inatakiwa mtu awe huru kuchagua. Akichagua aende huko nje. Ila kija kazi yetu mwambie kuna moto. Kwa sababu ndivyo inavyosema. Elia anasema na juu mtasitasita katika mawazo mawili mpaka lini? Kama Baali ndiye Mungu, mwabuduni. Chagua nenda kwa mitano kaabudu hiyo miungu. Lakini kama Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndiye Mungu, shuka magotini tukutafute.
Amina.
Haleluya. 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 Anasema na ijulikane, nami ninasema Mungu aliyeniita ijulikane Kigoma kwamba bado yupo anaishi na anaweza kuponya na kuinua na kufungua na kuweka huru kwa jina la Yesu. Na yeyote aliyesimama mbele yako kama miungu ya bahari inyamaze kimya katika jina la Yesu. Kila roho ya kuzuia kusonga mbele, roho ya kufanya usifanye hatua, roho yako ina sita sita, hiyo roho inakufanya usisite, nyamaze katika jina la Yesu. Wakati Mungu anasema na kutendea, maroho yanainuka, anasema na miungu ya Yezebeli nayo ina nguvu, inaweza kufanya, inyamaze kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Amina.
Na yeyote aliyesimama mbele yako, yeyote aliyesimama mbele yako kama Dagoni, walipochanganya sanduku la agano na Dagoni, unajua kilichotokea?
Dagoni alivunjika
Dagoni akavunjika. Kwa nini? Kwa sababu tena pale hapakuwa hata na mtumishi wa Mungu, sanduku tu la agano, Dagoni anaanguka. Halafu leo kuna watumishi wa Mungu, halafu madagoni yanasimama na yanajitangaza, yanajitukuza. Sanduku la agano lilifanya Dagoni aanguke. Leo kuna watu wanaoonekana watumishi wa Mungu, bado madagoni yanaonekana na nguvu, bado tunasema Yesu asifiwe, halafu bado kuna miungu nayo inasema hatutaki. Yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana. Kuna watu Mungu atajitofautisha. Inawezekana kwenu kuna tabia fulani ambayo inasumbua familia, kwako iwe tofauti.
Amina.
Na ndugu zako wakikutazama wajue kama kuna utofauti. Wengine wakikuangalia waseme huyu mwenzetu kuna utofauti, mbona wengine tuko hivi, yeye yuko tofauti na sisi. Natamani Mungu akutofautishe na watu waone, hata wengine wako nje ya ukoo wako waseme hii familia wanakufaga kufaga, huyu imeshindikana, mbona huyu, mbona watoto wake hiyo hawafiwafi? Watofauti, lazima ufunguke, lazima. Kama kwenye familia kuna tabia ya watu kutokutolewa mahari, wewe utolewe mahari, na watu waseme wengine wote ilishindikana kutolewa mahari, yeye tu. Halafu wakifanya upekuzi ni kwa nini, waseme yameokoka, yeye anasali, yeye anafungaga na kuomba. Sasa leo wanaofunga na kuomba na wasiofunga na kuomba maisha yanafanana? Hapana, hapana, hapana. Wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli na wanaofanya kanjanja wanafanana? Hapana. Tofautiane nao, tofautiane nao. Jipe majibu, waseme huyu anafungaga, huyu ameokoka Bwana, huyu ni tofauti na wenzake, huyu ni tofauti, tofauti na wengine. Mungu akutofautishe na wengine. Mungu akutofautishe na ndugu zako wengine. Mungu akutofautishe na waliomilikiwa na hiyo miungu ya kifamilia, waliomilikiwa na roho za ukoo, utofautiane nao, tofautiane nao. Kama wengine hawapati ajira, waseme huyu kijana anafungaga na kuomba ndo maana. Kama wengine hawafungi ndoa, waseme huyu ndo maana anafunga na kuomba. Kama watoto wa ndugu zako wengine, enda wengine. Usikubali familia ikafanana. No, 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 no. Usikubali kitu hicho, ninakataa. Usikubali, usikubali wafanane, usikubali mfanane, nakataa. Usikubali mfanane. Mwambie mimi nahitaji kuwa tofauti na wao, nitofautiane zangu, mimi niwe mtu mwingine, na watu wakinitazama waseme kwenye tumbo la mzee fulani yule mtoto ni wa tofauti. Waseme kwenye tumbo la baba yako wewe ni wa tofauti. Kwenye tumbo la mama yake huyu ametofautiana na wengine. Alafu akitafuta sababu wajue ni kwa nini wametofautiana na wengine. Waseme huyo ni mwombaji, huyo anautafuta uso wa Mungu, huyo anafunga na kuomba kila wakati. Haiwezekani wanaofunga na kuomba waliokoka sawasawa wafanane kwenye familia na wasiookoka. Ndugu zako hawajaokoka alafu maisha ufanane. Nakataa hiyo roho, ninakataa, napinga hiyo roho, napinga nao. Hamuwezi kuwa sawa, hamuwezi kuwa sawa. Wanaoabudu Dagoni na waliobeba sanduku la agano, hamuwezi kuwa sawa, nakataa. Hamuwezi kuwa sawa, hamuwezi kufanana, hamuwezi kufanana, hamuwezi kufanana. Hiyo roho ikatae, hiyo roho ikatae, waambie sitaki kufanana. Yule mdogo alitofautiana na watoto wengine, hata kama anafanya michezo ya kitoto, yeye alitofautiana na watoto wengine, yeye alitofautiana na jamaa yake, alitofautiana na watoto wa wale ndugu, hata wa baba mmoja mama mmoja, kwa sababu yeye alikuwa amevaa uungu, alikuwa amevaa neema ya Bwana. Uvae neema ya Bwana, utofautiane na wao. Kama wao wanaugua wanakufa, wewe upone, ili waseme huyu ndiye aliyepona kwenye familia. Kama wengine wanafanya biashara wanaishia kufilisika, wewe uwe tofauti na wao, waseme huyu ni wa tofauti. Ndugu zake kila walichoanzisha kiliharibika, lakini yeye alianzisha kidogo akafanikiwa. Utofautiane na wao, tofautiane na wao, tofautiane na wao. Wengine wakipanga kupeleka mahari mambo yanaharibika, wewe wakipanga kuleta mahari kwako yafanikiwe, kwa Sema anatofautiana na ndugu zake huyu. Wengine kila walipojaribu kutolewa mahali ilishindikana, walipojaribu kupambana wapate mali ilishindikana. Wengine waliolewa hakupata watoto, yeye tunashangaa alivyopata watoto. Wengine waliolewa hakukaa kwenye ndoa, yeye tunashangaa amekaaje kwenye ndoa, halafu aseme yeye ni tofauti na wao, yeye ni mwombaji, yeye ameokolewa. Kuna mtu anatolewa mtoni saa hii. Miungu ya kwao wanafungwa kwa mtoni, yeye anatoka mtoni huyo. Kuna madhabahu kwenye familia ya mto. Kila unapofanya nataka kufanya matambiko ya kifamilia mpaka uende mtoni. Nimeona mtu anatolewa mtoni, unatoka. Wewe sio nyoka ukae mtoni bwana. Wewe sio samaki. Wewe sio samaki, toka mtoni wewe. Toka kwenye mto. Wewe sio samaki, wewe ni binadamu. Hiyo miungu, hiyo madhabahu ya mtoni. Watoto wote wanapelekwa mtoni, toka kwenye huo mto. Toka. Wewe sio samaki. Wewe ni binadamu tena aliye hai, tena mwenye nguvu ya utukufu wa Bwana. Toka mtoni. Anao ya mtoni na ichoma moto na ivunja vunja kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Madhabahu zitapasuka pasuka, zitabomoka kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Mtofautiane na watu wa kwenu. Tofautiane na watu wa kwenu. Tofautiane na watu wa kwenu. Tofautiane na watu wa familia. Ona watu wanavyotolewa mtoni. Ona hizo nafsi zinavyotolewa mtoni. Aliyekufungia mtoni anakuachilia. Aliyefungia kizazi chako mtoni anakiachilia. Nataka kuwa tofauti na wao. Paza sauti yako, mwambie nataka kuwa tofauti na wao. Utaona Bwana anavyokutoa kwenye vifungo vilivyowakusanya pamoja. Hiyo roho inayowafanya mfanane, hiyo roho inayofanya familia ifanane tabia mpaka matokeo. Bwana kutofautisha, kutoa nje ya hiyo familia, akutoa nje ya hiyo mikataba, akutoa nje ya hayo maagano. Wewe unapopata kazi idumu kwa damu ya Yesu. Kamba iliyowafungia pamoja ikatike. Sadaka na madhabahu iliyowafungia pamoja ikuachilie. Na kata kamba za uganga na uchawi, kamba za kifamilia zilizofunga maisha yako pamoja na ndugu zako, kwa sababu kwenye familia kuna magonjwa eti wewe nawe mpaka upate magonjwa, kwa sababu kwenye usikatae, lazima usikatae, lazima usikatae, lazima usikatae, lazima usikatae, lazima usikatae, lazima ukatae hizo roho kwa jina la Yesu. Lazima ukatae, kataa kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Ijulikane Kigoma. Inua mikono yako tuiombee Kigoma kwanza. Inua mikono yako tuiombee Kigoma, tuifungue Kigoma. Niombee mahali ninapoishi na mimi sitafunguka, lakini pakifunguka na mimi nitafunguka. Naiombea Kigoma, naiombea Tanzania, naombea ardhi hii. E Bwana Yesu, nakuja mbele yako kwa ajili ya Kigoma na athari zake na miungu yake. Wewe miungu ya Kigoma, wewe miungu ya asili, wewe madhabahu za Kigoma, ninakuseta, ninakuvunja, utaachia, utaachia ardhi ya Kigoma ili ardhi hii iachilie matunda, iachilie baraka ya Kigoma, iponywe kwa sababu yangu, ili inapoponywa mimi niponywe, mimi nifunguliwe, mimi nifunguliwe kwa jina la Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi. Kwa Bwana ananiambia mnataka kuiombea Kigoma. Bwana kaniambia tutatoa sadaka ambayo tutaitoa nje ya Kigoma.
Sijui kama nani ninachokiongea. Tutatoa sadaka ambayo tutatafuta wa kusaidia ambao wako nje ya Kigoma. Tena Jumapili tutatoa sadaka ambayo tunaweza kusaidia, iwe ni yatima, iwe ni wasiojiweza, iwe ni mahali popote. Sijawahi kusikiaga maelekezo tangu nimezaliwa haya, lakini nijua nimekumbuka nini. Ndio maana mazungu yanabarikiwa, yanatoa nje ya kwao. Hatuwezi kuiombea Kigoma halafu sadaka tukawapa watu wa Kigoma. Tutafutieni tu kama kuna yatima ambao unajua wako nje ya Kigoma, kama kuna wasiojiweza ambao unajua wako nje ya Kigoma, kama unawajua au vyovyote, hata lingekuwa kanisa, hata ingekuwa yani, hata ingekuwa mfuko wa nini ule wa nini wa mafuriko, wanauita mfuko gani wa majanga sijui, hata ingekuwa kwenye mfuko wa serikali, hata ingekuwa kwenye nini, lakini iwe nje ya nini maafa na nini. Unanielewa ninachokiongea? Niwe kukufundisha kitu kimoja. Ukiwa unaomba, sikiliza Mungu anacho. Wewe unaweza ukang'ang'ana kuomba Mungu nitendee, halafu Mungu akakupa nini? Majukumu, maelekezo. Tuko tunaombea Kigoma, Mungu ananiambia mtoe sadaka ambayo hawezi kutumia mtu ambaye ni wa Kigoma. Si nataka ifunguke kwa ajili yenu, ndio. Kwa hata wewe yatima, hata iwe Burundi, hata iwe Mbeya, iwe Bukoba, iwe Arusha, lakini nje ya Kigoma. Na tutaituma hivyo hivyo ilivyo. Kama kuna mahali unajua hata kuna vichaa wanatunzwa, unajua kuna nini nini, yani sijui yoyote tu, imradi muwe na uhakika mahali ambapo tunapeleka sadaka zetu, kwa sababu maandiko yanasema sio kila mahali unaelekezwa kutoa nini sadaka, mpaka mahali ambapo Bwana amechagua jina lake, ameweka jina lake. Kuna wengine ukiwapa sadaka zako umejirani, kwa sababu wenyewe wamelaaniwa. Kama kuna mtu yeyote utawaona wazee, pengine unajua kuna kitu hata cha yatima nje ya Kigoma, sadaka yetu itaenda huko, itaenda huko, tutapeleka huko, hata iwe 100, hata iwe 200, tafuta hata 100, hata 200, tutaitoa Jumapili. Lakini kwa sababu fedha ni fedha, ifike Jumapili umeshapata ni wapi. Hilo jukumu na wakabidhi wazee, watatutafutia wapi ambapo kuna kituo cha watoto yatima au kuna vyovyote tu. Tena kama tungepata yatima ambao wako nje ya Kigoma ingependeza zaidi, maana yatima wanakuwa hawajawa na mawaa mengi. Haleluya, haleluya. Najua kuna kitu Mungu anataka ukifanya, kuna kitu ambacho Mungu anataka ukifanya. Haiwezekani Kigoma iwe ngumu kiasi hiki, haiwezekani iwe nzito kiasi hiki, haiwezekani mtu aliyeokoka afanane maisha na mtu ambaye hajaokoka. Haiwezekani hicho kitu. Haiwezekani mtu aliyeokoka tufanane maisha na watu ambao hawajaokoka. Hapana. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Sema tena kwa sauti, Bwana Yesu. Labda niongeze hili, usilete nguo kwa sababu za tusumbua kutuma. Iwe fedha, kama ikiwezekana, hata kama tulikuwa tumeshapata, tunatafuta mtu wa M-Pesa hapa anazituma hizo pesa, hatuhitaji hata kuziona. Zitolewe, zihesabiwe. Kama kuna mtu atatuhakikishia maana kwa kuna kituo cha watoto yatima, sio mradi utafute ndugu zako, sio lazima utafute mara ambapo kuna ndugu. Hivi ndio vitu ambavyo pia huwa vinatuathiri. Wazungu wakitoa hawaangalii mara ambapo kuna ndugu zao. Si tukitoa tunasema tunatoa alafu tunapeleka ambapo kuna ndugu zetu, bado Hiyo haijawa sadaka. Sadaka ni ile ambayo ukitoa hata pengine hivyo. Wapi? Iduguta. Tutafutieni namba zao za simu. Chochote kitakachopatikana tunakituma Jumapili. Tena ikiwezekana hata kabla ya maombi na maombezi. Zikitolewa tu, hata baada ya matangazo, tafuteni mawasiliano, tunatuma. Haiwezekani mtu aliyeokoka maisha fanani na mtu ambaye hajaokoka. Hicho kitu nakipinga, nakataa mpaka kesho, nakataa. Wataokokaje hawa watu? Watapataje neema hawa watu? Watajifunza nini kwetu hawa watu? Maisha yetu yabadilike, yaoneshe utofauti. Hata wakikuita Freemason ni sawa, ila hata ukiwauliza kwa nini mnaita Freemason, waseme siku hizi unapendeza kuliko sisi, basi hata inatosha. Tangu umeanza kusali unapendeza kuliko sisi. Tangu umeanza kusali unauza nyanya, wewe una wateja kuliko wengine. Yaani kuonekane tofauti. Bwana kuponye waone. Aleta amani kwenye maisha yako waone. Hata kama ndoa ingekuwa ina misukosuko, kila mmoja anajua, Mungu aitengeneze waone. Kwa nini wanapelekana kwa waganga wa kienyeji? Mtu anaona ndoa yake ilikuwa kila siku ngumu, alafu anaenda tu, anaenda anauliza hivi ilikuwaje? Anasema jiongeze. Yaani unafikiri ni mchezo eh? Nienda kule nikakutana na mwanamke ambaye ana ziwa moja. Alinipa tu dawa kidogo tukumwekea. Sasa ni mume wangu hana koo. Mimi nasema nipeleke. Ila kama angekutana na taarifa kwamba nani, yaani nilipoingia kwenye maombi ya siku mbili, nilipofanya, rafiki atakwambia na mimi nifanyeje? Nisaidie kufanya maombi ya siku. Nilipookoka, unajua tangu tumeokoka ndoa imekuwa na amani. Na yeye atakwambia nifanye. Kwa sababu ushuhuda unahubiri. Shuhuda moja ni zaidi ya wainjilisti 1000. Utofauti uonekane ili watu wamjue Mungu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Naileta Kigoma mbele zako. Naileta Kigoma mbele za uso wako. Paza sauti yako tuombe. Paza sauti yako tuombe. Paza sauti yako tuombe. Waambie kila roho ya ugumu iliyoshikilia Kigoma iachilie katika jina la Yesu. Kigoma iachilie katika jina la Yesu aliye Bwana wetu. Yesu, nataka neema yako na nguvu zako. Roho iliyokalia warokole Kigoma, maisha ya tofauti na ambao waliokoka. Hiyo roho katika jina la Yesu aliye Bwana wetu. Paza sauti ya kwanza kuomba. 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 Shika Kigoma, shika ardhi Kigoma, shika ardhi. Mwambie Bwana na ijulikane kuwepo Mungu Kigoma. Ijulikane kuwepo Mungu ndani yangu. Ijulikane kuwepo Mungu Bwana wetu. Yesu, naiombea ardhi ya Kigoma kwa mamlaka niliyopewa. Ninatamka neema yako, nguvu zako, damu yako na mkono wako. Natamka wingu lako Kristo uliye Bwana wetu. Roho iliyofanya Kigoma iwe nzito iachilie. Roho iliyofanya ardhi ya Kigoma isitoe matunda kwa watu wetu, iliyofanya ardhi ya Kigoma isichipushe neema, iliyofanya ardhi ya Kigoma isitoe matunda kwa waumini wetu, isitoe matunda kwa watu wetu, katika jina la Yesu aliye Bwana wetu. Ninatamka neema, ninatamka damu yako kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu aliye Bwana wetu. Iponye ardhi katika jina la Yesu. Ninaileta Kigoma, simama kwa miguu yako, inua mikono yako, mwambie Bwana, iponye ardhi, iponye ardhi ya Kigoma kwa ajili ya kila moja, iponye ardhi ya Kigoma kwa ajili ya kila moja katika jina la Yesu. Mwambie ninaondoa ugumu, yamkini mababu na mababu waliotangulia Kigoma waliilani wakainenea mabaya, pengine roho ya asili ya Kigoma inang'ang'ana mpaka inaathiri maisha ya warokole kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Haitaathiri makanisa, haitaathiri watu waliokoka kwa damu ya Yesu. Mwambie ninakataa kila roho inayotafuna maisha ya warokole kwa damu ya Yesu, roho inayoleta ugombano Wasimiliki baraka zinazoonekana ili kubadilisha mtazamo wa watu wa Kigoma. Inavunja hiyo roho kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Ongeza sauti yako, omba. Ongeza sauti yako, omba. Ongeza sauti yako, omba. Mwambie tunaiponya Kigoma kwa damu ya Yesu. Mwambie tunaiponya Kigoma kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Mwambie tunaiponya Kigoma kwa jina la Yesu aliye Bwana wetu. Mwambie tunaiponya Kigoma kwa damu ya Yesu aliye Bwana wetu. Ongeza sauti yako, mwambie Bwana. Mwambie Bwana, inapoponya Kigoma, ponya maisha yangu binafsi. Mwambie nimekuja mbele za uso wako. Ongeza sauti yako, ongeza sauti yako, ongeza sauti yako. Ongeza sauti yako, mwambie nimekuja. Ongeza sauti yako, mwambie nimekuja. Mwambie nimekuja. Mwambie nimekuja Bwana, ili nitofautisha na watu wengine. Unitofautisha na watu wengine. Tofautisha kati ya Eliya na Yezebeli. Tofautisha kati ya miungu ya Baali na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mwambie na ijulikane katika jina la Yesu. Ijulikane kwa namna unavyoinua. Ijulikane kwa namna unavyojibu. Ijulikane kwa namna unavyofungua watu wako. Ijulikane kazi zifunge kama Mungu ulivyo. Mbona mikoa mingine kuna watu maisha yao yamebadilika na wanatangaza wameokoka, na ukiangalia ameokoka lakini na maisha ya ushuhuda. Warokole waliofanikiwa hawaonekani, na hata wakionekana ni wachache, na wengine waliofanikiwa mpaka wamechanganya na nguvu za uganga wa kienyeji. Mwambie ninakataa. Ndio maana kila anayefanikiwa Kigoma anaambiwa ni Freemason, kwa sababu watu hawamwamini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mwambie Bwana, nataka ijulikane kwenye ardhi ya Kigoma, ninataka ijulikane. Jimimina mbele za Bwana, mwambie nimekuja, mwambie Bwana nimekuja, kila siri iliyofichika, mwambie nimekuja kama Daniel, Shadraka, Meshaki na Abednego waliposikia kuna siri ya mfalme, ndoto ameota lakini ameisahau, anataka apate tafsiri, na wakati hajaeleza ndoto yenyewe aliyoiota, nami nimekuja kwenye ardhi ya Kigoma,